Fedha haileti amani, guys. Kwa neema ya Bwana nimetembea tembea kidogo dunia. I'm telling you, kuna watu wana hela. Unajua huku Tanzania unakutaka mtu ana vihela viwili vitatu anafikia na hela. Huna hela wewe. I'm telling you, huna. Mimi nimekutana na watu wana hela. Nilitembelea kwenye kasri ya Michael Jackson. I'm telling you, ile ni kufuru. Yaani iko perfect. Nilikuwa na rafiki yangu tuliweka kwenye hoteli ya 5 star, ni mgoni mtani wangu, akaniambia akasema, Kaganga, kule kwetu acha tumwabudu Mungu tu, hatuna hela. Hatuna. Ngoja niwaambieni hapa Tanzania nani ananunuaga magari mapya? Hakuna, yote ni maused. Ni wachache wananunuaga magari mapya. Gari mpya maana yake ni maili zero. Mengine yote tunanunua mitumba. Sasa mtu anafikiria na hela, anamkataa Yesu. Nimekutana na watu wenye hela. Michael Jackson alikuwa na hela, lakini nisikilize, alikufa akiwa mpweke kwa sababu ya depression. Alikufa akila madawa. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu pekee. Piga kelele, sema haleluya. Nilikuwa Switzerland, nilishangaa sana, watu wameendelea. Tukapita kwenye hospitali moja kubwa, magari ya fahari yamepaki. Akaniambia rafiki yangu, unaona hospitali hii? Kule kwao wana sheria, ukichoka na maisha Switzerland unaruhusiwa kwenda hospitali hiyo na kusema hivi, nataka nife taratibu. Jamaa akanambia jambo la ajabu, watu wanatoka Marekani, watu wanatoka Uingereza, wanakuja wafe na hela wanazo, lakini hawana Yesu Kristo. Utatafuta, utatafuta kile kinachopungua ndani ya moyo wako, sio hicho unachotafuta. Kile kinachopungua ndani ya moyo wako ni Yesu, ni Yesu. Kwani nisikilize, nisikilize. Unafikiri kwa nini imefikia level wanadamu, wanaume wanaoana kwa wanaume? Yaani ni ile gap iliyo ndani yao. Yaani anasema labda nijaribu na hili nitapata raha. Mungu ameumba mwanamke na akaweka kila kitu safi huko. Jamaa anasema ngoja nijaribu na huko. Wanajaribu mpaka wanaharibikiwa. Lakini ukiwa na Yesu una utulivu, ukiwa na Yesu una amani, ukiwa na Yesu una akili. Kwa sababu wanadamu leo unajua wamezidiwa na ng'ombe. Huwezi kumwona ng'ombe dume anamuingilia ng'ombe dume, hamna. Yaani huwezi kuona kamwe. Lakini leo hii unasikia kule nje ya nchi watu wanaona ufahari. Mimi siku moja nilizima TV nikataka hata nilipige na TV langu. Yaani nikakasirika kweli. Jamaa mmoja alikuwa anagombea urais kule Marekani. Alafu akashindwa. Sasa alipokuwa anajitoa, anatoa shukurani. Yeye ni mimi nikafikiri ni mwanaume. Amevaa suti kama nilivyovaa mimi. Nikajua ni mwanaume. Alafu amekaa pale anasema I thank my husband. Nikasema pumbavu toka. Nikasukuma TV huko. Nilifikiri yuko kwenye TV, kumbe yuko Marekani. Mwambie jirani yako, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ngoja turudi kwenye story yetu. Yesu akapanda punda. Na alipokuwa anaelekea Yerusalemu, Biblia inasema mstari wa 37, hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu. Hebu sema kwa sauti kuu. Mtu mmoja akanijia akasema, unajua nyinyi walokole mnapiga sana kelele. Ererererere. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, hii sio kelele. Hii ni sauti kuu.
Hospitali kuna wodi mbili maarufu sana, ziko nyingi lakini mbili ni maarufu sana. Moja siipendi sana, chumba kimoja sikipendi, kinaitwa mortuary. I don't like mortuary. Death. Yani kule ni baridi, kimya, hofu, wasiwasi na mashaka, huzuni. Lakini kipo chumba kingine kinaitwa maternity ward. Yani ukiingia huko utasikia kelele. Nga, ngo, nga, ngo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko zile kelele zina maana uhai umeanza. Kuna mtu amezaliwa. Na ndio maana manesi nasikia mtoto asipolia wanampigaga kweli. Mpaka afanye nini? Akilia wanasema beba mtoto nenda naye. Anaishi. Mwambie jirani yako hizi kelele ni dalili ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa anashuka kwenye mlima wa Mizeituni, Biblia inasema kundi zima wakaanza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu. Kwa nini walikuwa wanafurahi, wanamsifu Mungu kwa sauti kuu? Wamekata mitende, wametandika kanga, wanashangilia. Ni kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Walikuwa na sababu binafsi, kila mmoja alikuwa na sababu yake ya kumshangilia. Ungemuuliza Bartimayo angekwambia sababu yake. Ungemuuliza yule mama aliyetokwa na damu angekwambia sababu yake. Ungewauliza wale wakoma wangekwambia sababu yao. Ungemuuliza Lazaro angekwambia my friend I was dead, nikafufuliwa. Walikuwa na sababu binafsi. Leo Mungu anakwenda kukupa sababu binafsi. Piga kelele, sema haleluya, sema haleluya. Yule mama aliyenipigia simu alikuwa analia kwa furaha. Sasa yule huwezi kumwambia nyamaza hata siku moja. Ana sababu binafsi ya kumsifu Mungu. Mwaka jana nilihubiri hapa nikasema ya kwamba kuna wakina mama majira kama haya watanyonyesha watoto. Na unajua tukisemaga maneno kama haya watu wanafikiri ni mazoea. Lakini jana nimekutana na kijana mmoja, unaweza ukaona jinsi alivyofurahi. Akanambia, Pastor, mwaka jana ulimtabiria mke wangu na sasa ananyonyesha. Piga kelele. Come here, come on, come here, come here. Come here. Come here, mpatie microphone. Wasifikiri tunatunga tunga maneno haya. Mpatie microphone tafadhali. Hallelujah, hallelujah. Piga kelele, sema yes. I say, kwa ufupi sana tuambie unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Godfrey Simon, ni mwenyeji wa hapa Mikumi.
Hapa hapa Mikumi.
Hapa hapa.
Nani anakujua? Jamani, mnamjua huyu watu wa Mikumi? Okay. Give us a story.
Mwaka jana majira ya mwezi wa 8.
Mwaka jana Mwezi wa 8 ndio nilikuja hapa, sawa sawa.
Yes. Mwezi wa 8 nilifika hapa nikiwa na shida nyingi.
Nyingi.
Ila haikuwa rahisi kwa mtu kunifahamu kama nilikuwa na shida.
Sawa sawa.
Ila namshukuru sana mzee wangu Msimbe. Ni mtu ambaye alikuwa ananiongoza sana kwenye mambo mengi, lakini nilikuwa mgumu kwenye upande wa wokovu. Ila siku moja baada ya matatizo kunizidia,
Matatizo yanazidigi,
nilijikuta nipo kwenye mlango wa ofisi wa mzee Msimbe.
Okay, tupe story ya mtoto. Ndio nimekuitia hapa.
Okay.
Story ya Msimbe utatoa kanisani kesho. Nipe story yangu mimi.
Bahati nzuri ule mwezi ulikuwa kuna mkutano mkubwa ambaye ndo Askofu Kaganga ulikuwa umefika.
Sawa sawa.
Nilifika hapa, nilikuja na mke wangu. Nikamwambia mke wangu, Sogea mahali mbele pale upokee uponyaji. Maana tulikotoka huko tumesumbuka sana. Mpaka kwenye huduma za mafuta Tulikwenda na keki tulikula.
mlienda. Aha.
Hakuna kitu.
Aha. Na keki
tulikula, hakuna kitu.
Sawa. Na ukupewa bure hiyo keki najua. Sio bure, endelea.
Mke wangu akasogea hapa. Ilikuwa ni siku ya mwisho. Askofu akasema tarehe kama hii, majira kama haya, andikeni kwenye kumbukumbu hapo. Mimi nikachukua diary yangu nikaandika kwenye kumbukumbu.
Aha.
Nikasema ngoja nione kama mambo haya yapo. Baada ya mwezi mmoja kuja kuangalia matokeo, ase nilishangilia sana. Amina, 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 amina. Amina, amina.
Mama akawa mambo yamebadilika Aha.
kabisa kabisa. Kabisa. Mambo yalikuwa mazuri. Sasa nikaa kwenye kuangalia matokeo yanakuwaje mwisho wa siku. Mpaka sasa hivi mke wangu amejifungua salama, hakuwahi kuumwa hata malaria mpaka siku ya mwisho.
Amen, amen.
Amen, amen.
Mtoto anaitwa nani bwana?
Anaitwa Patricia.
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 Mungu amtunze Patricia.
Amina, amina.
In the mighty name of Jesus. Asante sana. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Yesu anaweza. Nasema Yesu atakupa sababu binafsi ya kupiga. Pale kanisani tulikuwa na kijana anaitwa George. Si wasahau kutoa ushuhuda wake. George alikuwa askari wa jeshi. Akaoa binti ni watu wa Dodoma. Amekaa miaka 8 hawana mtoto. Sitasahau siku moja George amekuja nyumbani na kipande cha gazeti. Na unaona amekasirika sana. Na si kawaida yake. Baadaye akanipa kipande cha gazeti, nikajiuliza ni nini leo. Kusoma kile kipande cha gazeti kimeandikwa, mama mmoja kahaba atupa mtoto chooni. Nikaelewa swali linalofuata. Akaniambia, Pastor, namtumikia Mungu, natoa sadaka, natoa zaka, nimemwamini Mungu miaka nenda rudi. Na siku moja ulisema watoto wanatoka kwa Mungu. Kwa nini Mungu ampe huyu mtoto kahaba asiyemtaka, ameenda kumtupa chooni wakati mimi ninamhitaji? Moyo wangu uliuma sana. Unajua kuna wakati tunakutana na maswali magumu ambayo hayana majibu. Nimemhubiri imani miaka 9. Nikamtazama nikamwambia, George, God is sovereign. Mungu ni mwenye enzi. Maana yake ni kwamba ana maamuzi yake, ana majira yake, ana wakati wake. Atakupa mtoto kwa majira yake. Ningelikuwa liko ndani ya uwezo wangu, mimi ningekupatia the first day, lakini hili liko mikononi mwa Mungu. Sitasahau baadaye George hakuongea akaondoka. Nakumbuka kumchungulia dirishani, nikasema nimeshapoteza mshirika hapa. Nikasema nimeshapoteza mshirika. Jumapili George akaja amejikongoja, amekaa nyuma huko. Si kawaida yake. Lakini muda ukaenda. Sitasahau Jumapili moja kwenye ibada nilikuwa ninahubiri habari ya miujiza. Nikasema usikate tamaa. Wako watu ambao wanapokeaga on the spot, lakini wengine inachukua muda. Nikawa ninahubiri habari ya wale wakoma ambao Yesu hakuwaponya hapo hapo, akawaambia nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Walipokuwa njiani wakatakasika. Nikasema majira anayo Bwana, lakini ninao uhakika 100% Yesu ni mponyaji. Ninao uhakika 100% Yesu ni mponyaji. Yesu ni mtenda miujiza. Wengine wanatenda viini macho, lakini Yesu ni mtenda miujiza. Wengine wanafanya maigizo, lakini Yesu ni mtenda miujiza. Unajua nguvu ya Mungu ikashuka. Yaani watu walijazwa, tukashindwa kuwazuia. Nilikuwa na ujumbe wa pointi 3, nimehubiri pointi 1. Mungu akasema mimi ndio mwenye kanisa, nimeshuka. Nguvu ikashuka. Nikajaribu kuendelea, haiwezekani. Nikashangaa watu wamejazwa, mimi mhubiri, yani sielewi kinachoendelea. Ni mshauri wangu ni mke wangu, kuna wakati tunawasiliana tu kwa macho, nikamwangalia yeye naye amejazwa.
Nimebaki peke yangu, nikatafuta na mimi mahali network. Nikajiconnect. Tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, nikasikia mama mmoja ananena kwa sauti ya juu sana na ananijia. Unajua pastor, ilibidi nifumbue macho, maana sitasahau. Na baadaye nilipomwangalia niliona yule mama ni kama utukufu wa Mungu umekaa juu yake. Unajua, ngoja niwe mwaminifu, nilitamani nipige magoti aniombee. Sasa wakati nashangaa shangaa sielewi kinachoendelea, akachukua mkono wangu akaweka juu yake. Sikumbuki niliomba nini, lakini to make the story short, baadaye yule mama akajifungua mtoto baada ya miaka 9, wakamwita Kigogo Nyemo, maana yake furaha. Piga kelele, sema yes. Kama alitenda hivi kwa George, atatenda hivyo kwako. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Yesu akawa anakuja. Na watu wameshika matende. Wa mama wametandika kanga. Wakawa wanaimba Hosiana, Hosiana mbarikiwa. Unadhani watu wote walifurahi? No. Mafarisayo wakaja. Wanyamazishe wanafunzi wako wanapiga kelele. Wanyamazishe wanafunzi wako wanapiga kelele. Yesu akawaangalia. Ndipo akawajibu mstari wa 40. Wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Ni kama alikuwa anawaambia haiwezekani kuwanyamazisha hawa. Nisikilize, unamnyamazishaje Bartimayo ambaye alikuwa amekufa siku 4? Yesu akaja akamwita Bartimayo. Na unajua kwa nini alikuja siku 4? Twende kwenye theolojia kidogo. Let's go deeper. Kwa nini alikuja siku ya 4? Kama unasoma Biblia unafahamu Lazaro alipokuwa anaumwa, taarifa ilifika kwa Yesu. Yesu hakwenda. Baadaye ikaja taarifa ya pili ya kwamba rafiki yako amekufa. Siku ya kwanza Yesu hakwenda. Siku ya pili hakwenda. Siku ya tatu, yani hata kwenye maziko ya Lazaro hakwenda. Ndio maana ukisoma mmoja kati ya dada zake Lazaro ambaye walikuwa family friend na Yesu. Yesu alishakwenda mara nyingi hapo, alishaalikwa dina mara nyingi, hakwenda. Kwa hiyo Yesu alipokuja, Biblia inasema nafikiri Martha akaenda kumlaki, lakini Mariam akabakia, hakwenda kumlaki. Ni kama alikuwa na jambo. Kwa nini ameumwa ukuja? Kwa nini amekufa hujaja? Siku ya maziko hujaja. Lakini Yesu anajua analolifanya. Wayahudi walikuwa na desturi yao, waliamini mwanadamu akifa roho yake inawanda hapa duniani, inazunguka zunguka. Siku ya kwanza wanaamini, siku ya pili inazunguka zunguka, siku ya tatu inazunguka zunguka. Hiyo ni traditional tuliosoma culture, Hebrew culture, utamaduni wa Kiyahudi. Na ndio maana inawezekana mzee Chidumule, idea ya matanga imetoka huko. Siku ya tatu watu wanaanua tanga, wamekata tamaa, wamekubali, wanasema basi. Kwa hiyo Yesu angekuja siku ya kwanza akamfufua Lazaro, angesemaje? Roho yake ilikuwa inawanda. Angekuja siku ya pili wangesema ilikuwa hapa tu. Angekuja siku ya tatu angesema ilikuwa hapa. Anakujaga wakati ambapo wanadamu wamefikia mwisho, wakati ambapo madaktari wamesema haiwezekani, yupo msemaji wa mwisho. Yes! Mwanaume akaja akasema Lazaro amelala. Unajua alipokuwa anaondoka anawaambia wanafunzi wake, twendeni, rafiki yetu Lazaro amelala. Rafiki yetu amelala.
Twendeni tukamwamshe. Sasa nisikilize, huyu mtu ambaye alikuwa amekufa anamuona yeye aliyemfufua anakuja, amepanda punda, uso wake umejawa amani, uso wake umejawa matumaini. Utamwambia nyamaze? Haiwezekani, huwezi kumnyamazisha yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Biblia inasema aliteseka kwa matabibu wengi asipone, lakini siku moja akagusa pindo la vazi la Yesu Kristo. Biblia inasema msiba wake ukakoma. Unamnyamazishaje yule jamaa ambaye alikuwa amekaa miaka 38 akisubiri maji yatibuke, lakini yanapotibuka wa mwingine anawahi, yanapotibuka miaka 38, Yesu akamtokea akamwambia, rafiki, unataka nini? Yule jamaa akamwangalia akasema, uelewe unachoeleza. Lakini Yesu ni kama alikuwa anamwambia yeye anayetibuaga maji yuko hapa, beba godoro lako ondoka. Unamnyamazishaje yule? Unawanyamazishaje wale jamaa ambao walikuja wamemleta mgonjwa, na walipofika pale wakakuta nyumba imejaa watu, majamaa yakatoboa dari yakamteremsha mgonjwa wao. Peter, Mathayo na wengine walikuwa wanaona takataka zinaanguka, wanasema hawa watu ni watu gani wasio na utaratibu? Hawa ni watu gani wasio na desturi? Yesu akawaambia, mimi sioni takataka, ninaiona imani, ninaiona imani, ninaiona imani. Jamani, amina. Unamnyamazishaje yule mama alikuwa anaenda kuzika? Biblia inasema mume wake alikufa, akabakiwa na mtoto, mtoto naye akafa. Wamembeba wanakwenda kumzika, mama analia. Msafara wa maziko ukakutana na msafara wa Yesu. Jamani, amina, watu wa Bwana. Ulipokutana na msafara wa Yesu, Yesu akasimama, na aliposimama watu wote wakasimama. Aliisikia sauti ile iliyokuwa inalia kwa ndani. Nisikilize, kama kuna wakati ninajua mateso ya Watanzania ni sasa, kwa sababu nina neema ya kuhubiri kwenye TV television. Ninapokea simu all over the country. Unasikia vilio vya watu, wamama ambao wameachwa na waume zao. Mama mmoja amenipigia na ananiambia, Pastor, naona maisha hayana maana tena. Anasema tulioana na mume wangu tukiwa hatuna lolote, zero zero. Anasema nimekanga maandazi usiku kucha, nimechoma chapati. Anasema baadaye Mungu akaanza kutubariki kidogo kidogo. Nilimwamini mume wangu, akinunua kiwanja ananunua kwa jina lake, akijenga nyumba anajenga kwa jina lake, na baadaye tukazaa watoto. Lakini mambo yalipokuwa mazuri, mwenzangu akaanza kurudi saa 8, nikimuuliza ananipiga. Hivi ninavyozungumza nimenyang'anywa kila kitu pastor, na nimeachwa na watoto. Ameenda mahakamani, amepoteza kesi sababu hana ushahidi. Analia. Nilikuwa Morogoro, nilikuwa ninahubiri mkutano kama huu. Kwa kawaida yangu nikimaliza huwa ninabakia dakika 2-3 kusalimia watu. Katoto ka miaka 11 kakaja, kana picha ya baba yake na mama yake walipofunga harusi. Kanalia, kananiambia, mchungaji, muombee baba na mama wameachana, natamani warudiane. Anasema kwa sababu nikienda kwa baba nakutana na mama ambaye sio mama yangu, nikienda kwa mama nakutana na baba ambaye sio baba yangu. Akanambia, pastor, niombee warudiane. Nimesikia vilio. Mama mmoja pale Kibaha alikuja kwenye mkutano na baadaye akaniambia ana mtoto wa miaka 4 anakimbia kwa sababu anasema alimkuta mume wake anataka kumbaka mtoto binti yake wa miaka 4. Na alipomuuliza akasema waganga wameniambia nisipofanya hivi hatutapata mali. Ninyi waganga bahati yenu, mimi sitakaa niwe rais. Ningekuwa rais mngenikoma ninyi. Naambia mimi sihitaji sheria, mimi nadili na wewe tu.
Kwa sababu ndio wanaochonganisha familia, ndio wanaochonganisha ndugu. Nina anafahamu. Mama akamlea kijana mmoja, sitaki nimtaje. Tangu udogo mimi nakuwa nilikuwa nafikiria ni mdogo wetu baba moja mama moja, lakini kwa sababu amenyonya pamoja na mimi. Baadaye alipokuwa mkubwa ameenda kwa mganga akamwambia mchawi ni mama yako, yani mama yangu mimi. Kwa hiyo akaja akataka kumuua. Wakati huo ni askari na hata Yesu nilikuwa sijampata. Nikamwambia wewe fanya tu utajua mimi ni nani. Na bunduki na risasi 30. Inauma sana. Mama ambaye amekubeba miezi 9, mama ambaye amekunyonyesha, sasa amekuwa mkubwa, unamuita nini? Na ukiuliza ni waganga wapiga ramli. Na bahati mbaya sana ramli inahamia kanisani. Wachungaji wanapiga ramli, ninaona, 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 unalaana, ninaona, ninaona, ninaona mababu, ninaona, ninaona. Unaona nini? Kwenda zako. Acheni kuagua. Jina la Yesu linatosha. Piga kelele sema. Unamnyamazishaje? Unamnyamazishaje? Unajua Yesu hakusema nao, akawaambia hawa wakinyamaza mawe yatapiga kelele. Mnaninyamazishaje mimi? I was dying. Sikuwa na maana yoyote. Maisha yangu yalikuwa hofu. Hofu. Nikakutana na mwanaume Yesu Kristo. Leo angalau amenipa maana. Nakumbuka siku moja ni mara ya kwanza naenda Marekani, mimi nimekaa kwenye ndege nikaanza kulia. Kwa sababu najiuliza nilishakufa, yani yuko nyumbani wanasubiri maziko. Yesu akanifufua yani. Yani yule wale wanaokokaga choka mbovu. Elimu ninayo. Niko jeshini na tuvyeo ninato, lakini mashetani yaliniswaga. Mashetani hayana adabu, yanamswaga mpaka askari. Hayana adabu. Mashetani hayana adabu, mimi niwaambieni. Sasa siku nimekaa najiuliza ni mimi ambaye watu walikuwa wanasubiri. Unajua kuna watu wanauguaga mpaka wanasubiri, wakipiga simu wanauliza lini hajafa. Wala waulizia anaendeleaje. Wanasema vipi bado huko. Lakini nikakutana na mwanaume wa wanaume tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 89, nikiwa peke yangu chumbani, nikapiga magoti nikasema Yesu. Nakumbuka nikasema Kiingereza, if you are real help me sir. Na Yesu apigi habipiwi, akapiga, nguvu ya Mungu ikashuka. Nikiwa chumbani nikapigwa mweleka, maaskari ilibidi wavunje chumba. Sikiliza, mtu mahututi, nikainuka nikiwa mzima wa afya. Acha nipige kelele, ukinyamaza wewe mawe yatapiga kelele. Ninayo sababu binafsi. Jamani, amina watu wa Bwana. Ninayo sababu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kwenye nothing. Kwa kahubiri kana kuhubiri injili ndani na nje ya Tanzania. Oh my God. Kama Mungu amefanya hivyo kwangu, anaweza kafanya hivyo kwako. God is the same. Mungu ni yule yule. Jamani, amina. Simama kwa miguu yako mahali ulipo.